Ya, Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kila mmoja wetu yupo salama kabisa na tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi la kumshukuru Mungu ni pale ambapo Mungu ametenda na Bella ameweza kupatikana akiwa yuko mzima, hata kama kuna mambo fulani fulani ambayo labda alipata matatizo ya hapa na pale, lakini kikubwa ambacho tunamshukuru Mungu ni pale ambapo tumemkuta akiwa hai. Na watu wa Mungu, labda tu niseme jambo moja kwamba siku zote uchungu wa jaribu anayeusikia ni yule ambaye limemkuta jaribu. Yaani kumaanisha kwamba kwa wakati huu mtu anayesikia kabisa maumivu na uchungu zaidi ni Director Jay, kwa sababu yeye ndio amekuwa kwenye mahangaiko ya hapa na pale kuhakikisha familia yake na mke wake anapatikana na anakuwa sawa. Sasa niseme tu wale ambao wanachukua advantage ya kuchukua story ya Director Jay na kuifanya kama sehemu yao ya kupata niseme umaarufu. Ni ukweli, yawezekana kwako ni jambo zuri, lakini ingekuwa je limekupata wewe ungefanyaje? Unakuta mtu yupo kwenye huzuni, mtu yuko kwenye mahangaiko ya kuangalia venye atapata mke wake, atapata familia yake ikiwa sawa, na mtu mwingine anatokea kando anaanza kusema oh, mara Bella amepatikana, Bella amepatikana, sawa amepatikana, lakini sijui yuko hali mahututi, sijui yuko kwenye hali ya kufa na vitu kama hivyo. Jamani, hata kama tunatafuta content, jaribuni kuwa na huruma, jaribuni kuwa na utu. Kama okay, kwani we ukiona kwamba unaposti kitu cha Jay ama kitu cha Bella unaona kabisa kwamba kitakupatia views, si useme ukweli? Sema ukweli kwamba amepatikana na anaendelea kama Director Jay alivyosema. Na hata mimi mwenyewe sistahili kuambia mambo yote. Ninachoweza kusema ni kwamba amepatikana, tunashukuru Mungu, lakini anaendelea kama vile nani Director Jay alivyosema kwamba anaendelea. Umeelewa? So sisi wenyewe tunaripoti kile ambacho amesema, na hatuwezi kwenda mbali na familia. Kulingana na familia yenyewe hatuwezi kusema zaidi kwamba yeye kasema anaendelea hivi na sisi tutasema anaendelea hivyo hivyo kama alivyoripoti. So nyinyi watu wote ambao mnaripoti hili jambo, kuweni na utu, fanyeni tu kazi zenu vizuri na mseme kitu ambacho kinaeleweka. Msianze kuchanganya watu. Mara kuna mwingine nimemsikia akisema kwamba sijui akisema yuko hali mahututi, mwingine akasema sijui amebakisha sijui siku ngapi, sijui kujifungua na nini, yaani vitu mingi. Sasa unaona haileti maana nzuri. So niwaombe tu, hata kama mnatafuta, watu wanasema mnatafuta kiki, tafuteni kwa uzuri. Hata kama mnaona eti ukiandika sijui nini haiwezi kukumarket, sema kitu cha kueleweka, ndio usichanganye watu, kwa sababu watu wamekesha kumwombea Bella, wamekesha kumwombea Jay. Ukiwachanganya leo umewaambia kwamba amepatikana yuko hivi, kesho wanasikia yuko hali mahututi, sijui anataka kufa, sijui nini. Jamani, mnachanganya watu. So Mungu awabariki sana, na niseme tu familia ya True K TV tufuate chenye Director Jay anakisema. Chenye Jay anasema hicho ndo tufuate. Akisema hivi tujue, maana yeye sasa hivi ndio dereva. So Mungu awabariki sana, muwe na siku njema. Amen.